Tuangazie taarifa nyingine ambapo baadhi ya wawakilishi kwenye bunge la kaunti ya Kakamega ambao wamekuwa wakikashifu suala la kusambazwa kwa mbolea ghushi pamoja na maafisa wa nyanjani wanaosimamia afisi za kaunti za kusambaza mbolea hiyo wametoa madai ya kupokea vitisho wakisema maisha yao yamo hatarini. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Kakamega Dan Ndunde ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Akizungumza mjini Kakamega, naibu gavana wa kaunti hii ya Kakamega Ayub Savula anasema hawatakubali maafisa wake kutishwa wakati wako kazini, na sasa wanaendeleza uchunguzi na maafisa wa DCI kuhusu vitisho hivyo.
Our staff has received two calls, anonymous callers threatening his life. And as a county government, we have taken steps to protect our staff. In the eventuality that anything happens to our staff, we are ready to take action against the politician involved in this matter. We are asking the police to protect the staff of Kakamega County and will not allow our staff to be intimidated.
Kulingana na baadhi ya maafisa wa nyanjani, wamepokea vitisho wanavyosema vimeathiri pia familia zao.
Fertilizer was a mixture of sand and half sand and half fertilizer in the bag. What I never found it right with the father is that he had a packet that he told us that he was to send it to KEBS. But I asked him why was he making the allegations and yet he had not ascertained the results from the KEBS. Anyway, I encouraged him to do so, in that as a Kakamega, as a county, we don't manufacture fertilizer. We outsource. So we told him if actually the results, you will he share with us the results, in that we can forward to the respective ministry for further action. Come the very day at around 8:30, I got a call from His Excellency the Senator, Dr. Boni Khalwale, and he was very much charged. Charged in a way that he accused me of threatening the father, something that we never did, because our discussion, it was in an open room.
Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti ya Kakamega pia wametoa lalama zao za kuhangaishwa baada ya kukashifu serikali ya kaunti ya Kakamega kwa kusambaza mbolea wanayosema ni ghushi, wakisisitiza kuwa hawatanyamaza hadi wanaosambaza mbolea hiyo waweze kuwajibikia.
We are not very secure. We are here because you people are here. That is the truth. After we part, tutakimbia na kujificha. I met my brother yesterday, a few meters after we parted with you, hooligans. In fact, I was saved by the Manambas. Tuambiane ukweli, hii kazi ya siasa ni ngumu. And the county government lazima iwajibike. They are not going to silence us. Hatujalemewa. Just a few of us. The issue of fertilizer, I raised it 1 month ago. You people never took me seriously. And the administration is not the first administration in this county. Kama mtu ameshindwa na kazi, I want to assure you, is a matter of time.
Haya yanajiri huku kamishina wa kaunti ya Kakamega Michael Mwangi akiwataka wanasiasa kuachia maafisa wa DCI kazi ya uchunguzi na kuwa hawatakubali wao kupakwa tope wanapokuwa wakiendeleza kazi yao.
And we also said that we are not going to allow any illegal fertilizer to be brought or fertilizer that is going to be sold at any price higher than the one that the government has given. We have 2,500 shillings for a packet of 50 kilos. We are not going to allow anybody to open those fertilizers and put other concoctions that are not properly done.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.